Bebi, sio kwa kupendeza huku, naona chuo kimekukubali.
Mbona mi nipo kawaida mpenzi, we sema tu umenimisi ndio maana unaniona nimependeza.
Ni kweli nimekumisi, maana ni siku nyingi zimepita sijakutia machoni. Kwani umerudi lini?
Mi nimerudi tangu juzi, lakini wewe haukuwepo nyumbani. Nilivyomuuliza mama akaniambia umesafiri.
Mimi wala sijasafiri. Kwanza nani kakwambia niko hapa?
Nimekutana na rafiki yako Mu wakati naenda sokoni ndo akaniambia upo hapa kijiweni. Kwa hiyo siku hizi unaishi wapi?
Sasa hivi naishi kwa washikaji. Kule nyumbani nimehama kwa muda, lakini nitarudi tu.
Bebi, rudi nyumbani bana, si unajua nimekumisi.
Naanzaje kurudi nyumbani wakati mama yako ananidai kodi yake ya chumba?
Si umlipe tu kodi yake urudi nyumbani. Sasa utaendelea kukaa kwa rafiki zako hadi lini?
Sio kwamba sitaki kumlipa kodi yake, tatizo ni kwamba sina hiyo hela kwa sasa, na kama unavyoona sasa hivi hali ya maisha imekuwa ngumu sana. Sasa mimi nitapata wapi hiyo hela ya kumlipa?
Kwani anakudai shingapi?
Ananidai shilingi 300,000.
Mimi sina pesa ya kukusaidia kulipa hilo deni, ila kuna mpango ambao ukiufanya unaweza kukusaidia kupata hiyo hela ya kodi.
Ni mpango gani huo?
Jifanye mwalimu, umpigie mama umwambie mwanae Kizibo anaumwa sana na amelazwa hospitali ya rufaa, hivyo inahitajika shilingi 300,000 kwa ajili ya matibabu.
Kweli bebi, wewe ni genius. Hili ni wazo zuri sana, lakini una uhakika mama atatoa hela kweli?
Kwa jinsi mama anavyompenda mwanae, lazima atume hiyo hela. We fanye hivyo uone.
Basi poa, ngoja nimpigie sasa hivi.
Leo Alex kanipigia, atakuwa amepata hela, anataka kunilipa hela yangu ya kodi. Halo.
Halo mama, habari?
Salama tu baba, za huko?
Za huku sio nzuri. Naongea na mzazi wa Kizibo?
Ndiyo, mimi ni mama yake. Kwani kuna nini?
Mwanao Kizibo anaumwa sana na amelazwa hospitali ya rufaa, hivyo unahitajika kutuma shilingi 300,000 kwa ajili ya matibabu yake.
Wewe Alex, umeanza lini utapeli?
Mimi sio tapeli, mimi ni mwalimu wa Kizibo. Kwanza umejuaje kuwa mimi ni Alex?
Si nimeisave namba yako kwenye simu yangu.